Wote. Na mimi ujumbe wangu ni mmoja tu, wewe mwanamke ubadili fikra zako. Badili fikra zako, namna unavyojitazama wewe, alafu itafuata wengine wanakutazama vipi. Ukisubiri wao wabadili fikra, namna ya kukutazama, kama wewe hujioni hivyo, haitakuwa. Lazima sisi wanawake tubadili fikra zetu. Nilisema mwaka jana, narudia tena, kwa sababu humu ndani tuko watu wengi, tuko wanawake wengi, na sisi peke yetu ndio tunaoitwa jeshi kubwa. Nimewaona hapa maafande wamesimama, mimi mwenyewe nimefurahi kwamba maafande wanawake wanaonyesha mfano. Sasa kama tuko vizuri kwa wingi huu tuliojaa humo ndani, tunao uwezo wa kuleta mabadiliko tukibadili fikra zetu. Wewe mwanamke usiwe sehemu ya watu wanaomsema vibaya mwanamke mwenzako. Na pia wewe mwanamke usianzishe jambo ambalo litamfanya mwanamke mwenzio adhalilike. Msaidie mwanamke mwenzio ili na yeye ainuke kama wewe. Usitarajie mwanamke mwenzio ukimshusha kwa kumdharau, kwa kumsemea uongo, kwa kumzushia mambo, basi wewe ndio utakuwa vizuri. Hapana. Akidhalilika mwanamke mmoja, tumedhalilika sote. Kwa sababu watu watakapokuwa wanamsema mwanamke huyo watasema angalieni wanawake, hawatasema muangalie mwanamke yule. Wanawake tubadili fikra zetu sisi wenyewe, kila mmoja wetu, lakini namna tunavyohusiana sisi wanawake. Alafu wanaume watabadilika tu kwa kutuona wanawake tumebadilika. Sasa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka jana niliwatia moyo kina mama wakagombea. Baadhi yao wamegombea zile nafasi za wenyekiti wa serikali za mitaa, wengine ujumbe, na kwa wale waliokuwa wamegombea hapa Mbeya mjini wanawake wote wameshinda. Kwa hivyo ni hatua, na hata mwaka huu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka niwatie moyo kina mama wanaotaka kugombea udiwani, hata kama tutachukua udiwani nchi nzima, hii ni siku yetu na lazima tutiane moyo. Sasa asichukue fomu mwanamke mwenzio alafu wewe unaanza huyu hatumpi kura. Sasa ukianza mwanamke kwamba huyu hatumpi kura, unataka wanaume wasemeje? Anza wewe kwamba sisi wanawake huyu mwanamke mwenzetu tutampa kura. Alafu wanaume watasema tunaungana na mama zetu, tunaungana na wake zetu, tunaungana na mabinti zetu, tutampa kura mwanamke huyu. Na ni kwa namna hiyo hiyo ngazi zote tunapomwona makamu wa rais mwanamke, inamaanisha wanawake tunaweza. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alituonyesha mfano tangu 2015 kwa kumteua mgombea mwenza mwanamke. Sasa wewe usitokee mahali popote unataka kumdharau mwanamke, kwa sababu unayemdharau ni mama yako, ni dada yako, ni mke wako, ni mtoto wako wa kike. Kina mama oye! Leo ni siku yetu, lakini si siku ya mimi kuzungumza sana, lakini niwatie moyo kina mama, tunao uwezo wa kufanya vizuri na tutafanya vizuri, na naamini tuko tayari kwa ajili ya mabadiliko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Anakumbuka maisha yake, ndo maana kwenye tabu alikotoka, ndo maana anapenda kujituma, anapenda kujitoa, anapenda uzalendo mama. Na waomba wana Mbeya tumuombe mama Tulia, na waomba ndugu zangu tumsapoti mama Tulia, na waomba Fiki tumpe nguvu Mama Tulia. Mko wapi wachungaji nauliza, mko wapi waumini nauliza, mko wapi o machifu nauliza, tufunge tuombe uzima kwa Mama Tulia, tufunge tuombe uhai kwa Mama Tulia, tufunge tuombe afike Malikia, tunampenda Malikia, tunampenda apite